Jifunze kuishi nje ya mwili, ikimbie hofu ndani ya moyo wako. Hakuna kifo angali upo hai, na ikitokea umekufa basi hakuna maisha tena; Mafanikio makubwa ni furaha na amani ya kudumu; Mwandaaji ni Mpoki Buya Kamina Mwandagasia, muhariri ni Isaya Benson Mwakilembe, mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official; Epicurus anafafanua kwamba kitu kikubwa katika maisha ya mwanadamu ni furaha na amani moyoni, na ili uwe na amani moyoni mwako lazima uondoe kitu kinaitwa hofu na mashaka; Amini kwamba hakuna kifo na ijenge imani hiyo hata kwa familia yako na watu wako wa karibu; Ni vyema kujifunza kuishi nje ya hofu na nje ya mwili wako, na matatizo yapo na yataendelea kuwepo, maana ni sehemu ya binadamu, na hata unapokutana nayo, hata yawe makubwa kiasi gani, ondoa ile hofu na mashaka, maana matatizo ni sehemu ya mwanadamu, hivyo hupaswi kuogopa, maana katika ukweli wa mambo ni kwamba hakuna kitu kinaitwa hofu, bali binadamu ametishwa na kuogopeshwa. Ila katika ukweli wa mambo ni kwamba hakuna cha kuogopa, maana kila kitu kipo sawia; Hofu iliwekwa kwa ajili ya kumtisha binadamu awe mwogopa, awe mtiifu, lakini nyuma ya hapo hofu sio kitu cha kuwa nacho, maana ni kitu ambacho hutokana na imani na mazingira ambayo umekulia; Hofu ni tabia ambayo binadamu hujipandikizia katika moyo wake; Miaka ya nyuma binadamu walikuwa wanatishana sana juu ya uwepo wa Mungu, na kuna baadhi ya watu walianza kuabudu miungu yao, lakini baadaye karne ya 4 na 5 alipokuja Epicurus akafafanua kwamba hakuna Mungu. Maana kama kulikuwa na Mungu, kwa nini watu wanaogopa? Na mbona Mungu ambaye watu wanamwabudu hawasaidii watu wake na kuwaondoa katika matatizo? Lakini kumbe lengo kuu lilikuwa ni kuwaaminisha watu kwamba hawakupaswa kuwa na mashaka ama kuogopa, bali wajitume katika kutafuta ukweli, na kwamba lazima watu wajitafakari na kujifunza namna ya kuishi pasipo kuogopa kifo pamoja na hofu zingine; Ulaji wa nyama sana unaweza ukawa ni mzuri sana kwa afya, lakini unaweza ukawa mbaya sana kwa afya milele ama afya ya kudumu katika maisha ya kudumu; Maana nyama hujaza na kumfanya mtu kuwa na hasira; Nyama haina maana sana katika mwili wa binadamu, maana nyama humfanya mtu pia kuogopa ogopa, na nyama huleta mashaka ndani ya mtu; Watu wote ambao wameishi maisha marefu wakiwa bado wana nguvu, basi utagundua kwa asilimia kubwa vyakula vyao havikuwa nyama; Watu wengi wenye hasira na waogopa pia ni wale ambao wanakula sana nyama kuliko kawaida; Mwaka wa 307 BC waliibuka wanafalsafa ambao walikuwa wapinzani wakubwa wa Plato na Socrates, na mmoja wa wanafalsafa hao alifahamika kama Epicurus; Katika maisha yake huyu mwamba hakuwahi kula nyama, maana kula nyama ni sawa na kuishi katika kifo, maana nyama unayokula ni ya kiumbe kilichokufa, na wao walikuwa hawaamini katika kufa, bali waliamini katika mwili mmoja na katika maisha ya milele; Kitu pekee ambacho binadamu na watu wameshindwa kukigundua na kukifanya ni pamoja na kuondoa hofu na kifo; Mafanikio makubwa binadamu na watu katika ulimwengu wa sasa na baadaye basi ni kufanikiwa kuondoa hofu na mashaka. Katika maisha yetu, ukifanikiwa kuondoa hofu, unakuwa umeondoa kifo pia; Kwa lugha nyepesi, hofu hutengenezwa na mazingira, hutengenezwa na tabia ya mtu husika; Hofu hutengenezwa ndani ya mtu fulani kwa sababu ya jambo fulani. Lakini siri kubwa ni kwamba hakuna kitu kinaitwa hofu na hakuna kitu kinaitwa kifo katika ulimwengu wa kawaida; Utaishi maisha mazuri na yenye furaha siku zote endapo tu utaweza kuishi pasipo kuogopa chochote kile katika maisha yako, kwa maana chochote kinachokutokea katika maisha yako wewe sio chanzo; Mambo mengi ambayo yanatutokea katika maisha yetu, kumbuka tujapanga sisi, hivyo hakuna haja kujenga hofu ndani ya mioyo yetu, maana siri kubwa ni kwamba there is nothing to fear.
Katika maisha ya kawaida kuna mambo makubwa na kuna mambo madogo madogo. Kuna mambo hutayajua mpaka unaondoka duniani, endapo hutataka kuyajua. Elimu ya darasani ni kwa ajili ya kukujenga kiuchumi na kukurahisishia kupata kazi ili kuishi maisha fulani, lakini lazima utakuwa mtumwa kifikra na kiroho. Lakini elimu hiyo sio kukuongezea maarifa ya kudumu na kuyaelewa mazingira yako halisia. Kusoma sana ama kukaa sana shuleni ama darasani kutakuharibu na kukuchanganya pia, maana kadiri unavyosoma sana ndivyo unavyojiharibu zaidi kifikra pasipo kukujenga zaidi. Furaha ya kudumu katika maisha yako inakuja endapo utatengeneza mfumo mwingine wa maisha ambao utakuwa tofauti na mifumo mingine. Jambo la msingi katika maisha ni kuhakikisha unaishinda hofu ya mwili, japo natambua kuna changamoto kidogo. Maana kadiri unavyojichanganya katika mifumo ya kidunia ndivyo unavyoongeza hofu katika maisha yako. Samahani kwa msikilizaji wa fundisho hili. Naamini nitagusa baadhi ya mambo ambayo pengine yatakuchanganya ama kuingilia maisha yako ama kazi zako ama pengine kuingilia imani yako ya kila siku. Ila lengo kuu hapa ni kuongeza ufahamu rufufi na jadili juu ya maisha yetu ya kila siku. Kuna watu wapo kwenye ndoa ila bado wana hofu na mashaka, hawana amani japo wametimiza malengo yao. Kuna watu ni wachungaji wanahubiri neno la Mungu lakini bado wana hofu na mashaka ndani ya nafsi zao japo wamelishika neno la Mungu. Swali ni kwamba kwa nini wana mashaka? Majibu ni kwamba ni kwa sababu wameshaamini kwamba hawawezi kuishi pasipokuwa mchungaji, kwa sababu wameshaamini kwamba pasipo dini hakuna kinachofanyika. Maana mifumo ya dunia ya sasa imekuwa ikikandamizaji zaidi na haina uhalisia, hivyo watu wamejikuta na hofu mioyoni mwao. Hivyo hivyo, kuna watu wapo makazini wanalipwa vyema, wanakula vyema, wanapata kila kitu katika ulimwengu wa kawaida, lakini hata wao wana hofu na mashaka. Tena ukikutana nao hawajiamini, angali wana kila kitu. Maana utawauliza hiki, watajibu kile. Ukiwauliza juu ya kazi zao hawatakujibu, maana wana hofu na mashaka juu ya kupoteza walichonacho. Kuna wasomi na ma PhD, tena hawa ndio kabisa wana mashaka sana juu ya maisha yao. Hawana amani na furaha ya kudumu, pia hawana, japo wana elimu kubwa. Unajiuliza wana shida gani? Mbona wana elimu kubwa sana? Wasomi wengi wana maswali mengi kuliko majibu. Wanajua mengi lakini hawaishi katika hayo mengi, na hii ni kwa sababu wapo katika mifumo ya kitumwa. Kumbuka mwanzo nilisema kwamba kusoma sana kuna haribu watu kwa kiwango kikubwa uwezo wao wa kufikiri. Hapa lazima utambue kwamba kuna welevu na wasomi, lakini kwa werevu hakuna shida sana, lakini kwa wasomi kuna shida sana, maana wasomi wengi tayari wamekwisha haribika kifikra. Na hawa wapo wengi sana mpaka yanaibuka maswali kwamba mbona tuna wasomi wengi lakini hakuna kinachofanyika? Kikubwa katika maisha ya binadamu na maisha ya watu ni furaha moyoni na amani ya kudumu, na zaidi ya hapo hakuna kingine. Mashaka na wasiwasi yanakuja pale ambapo tunaweka mategemeo makubwa katika maisha yetu. Una mchumba tayari, unategemea kupata watoto, unategemea harusi kubwa, unategemea upendo wa dhati kabisa, unategemea kuishi maisha ya furaha. Unapokuwa na matazamio ama malengo hayo, tayari sehemu kubwa ya furaha yako katika nafsi yako inapotea, na hapo kinazaliwa kitu kingine ambacho ni mashaka na hofu katika maisha yako. Endapo tu mambo hayatakuja kama ulivyotegemea ama kama ulivyotazamia, na hapo ndipo matatizo na mizozo huanzia, na baadaye kifo kinakuwa kinakutafuta mdogo mdogo. Natambua wote tuna imani zetu ama dini zetu. Kila Ijumaa tunaenda misikitini, Jumamosi tunaenda makanisani kwa Wasabato, na Jumapili kwa madhehebu mengine. Wanaenda makanisani, wengine wanaenda kumtolea Mungu sadaka na zaka, na wengine kufanya maombi, na wengine wanaenda kukua kiroho. Dini na wafanya watu wanakuwa wanyonge na wavivu wa mwili, maana mategemeo makubwa yanakuwa kwa Mungu kwamba atawajibu, lakini wanapoona mambo yao hayaendi na Mungu hajawajibu kwa wakati, basi huingia katika hofu kuu na mashaka katika maisha yao. Mwanafunzi ambaye mwanzoni katika historia ya Wagiriki alikuwa anamuhusudu sana Plato, ila baadaye alimkataa mwalimu wake huyu baada ya kugundua kwamba mambo mengi aliyokuwa anayafanya Plato yalikuwa pia yanawatia watu hofu na matisho mengi sana. Mtaalamu anafahamika kama Epicurus. Aliwahi kuishi miaka 307 BC mpaka miaka 270 BC. Aliwahi kusema kwamba hofu hujengwa kulingana na mazingira na mambo ambayo yamekuzunguka. Anafafanua kwamba ni vizuri sana kuheshimu na kufuata sheria zinazotungwa na serikali, lakini kamwe usiogope serikali. Kujiingiza kwenye siasa na kwenye masuala ya dini kutakufanya ujenge hofu na kukosa furaha ya kudumu. Hakika siku zote kama taasisi yoyote ama mfumo wowote unazungumzia namna ya kujenga furaha ya kudumu na amani kila siku, basi ni jambo jema zaidi. Kama makanisani wangekuwa wanazungumzia zaidi namna ya kujenga furaha zaidi, basi lingekuwa jambo jema zaidi, lakini badala yake mifumo yote ya kidini imejaa matisho, masimango na kuwakatisha watu tamaa. Lakini baadaye dini hizo hizo zinafariji na kuwatia moyo. Katika ulimwengu wa kisiasa hivyo hivyo, matisho yamejaa, mauaji, uongo, uzandiki, ubinafsi, maonevu ya kila aina, pamoja na lugha zingine ngumu, na vitu vyote hivyo tajwa huleta hofu kwa binadamu wa kawaida na baadaye kuingiwa na mashaka na kushindwa kufikia malengo yao. Hakika tumekuwa watu wa kutamani sana. Tunatamani mambo mengi ambayo hatuna uwezo nayo kabisa. Kwako na kwangu pia, hili jambo ni la muhimu sana. Kesho na baadaye usije kudharau kidogo ulicho nacho kwa kutamani vikubwa. Maana kumbuka, hata mwanzo ulitamani kuwa na hicho kidogo ulicho nacho leo, na kwa wakati huo ulikiona kikubwa cha msingi. Hapo ni kuthaminisha kwanza hicho kidogo. Katika maisha kila siku, kuwa na afya njema ni jambo la muhimu sana, lakini kuwa na marafiki wazuri wenye sifa na mtazamo chanya wanaokuelewa ni jambo la muhimu zaidi, kwa maana hao watakutoa kwenye hofu na matatizo ambayo hayana maana na kukuepusha na mashaka mashaka maishani. Kumbukizi nzuri zaidi ambayo binadamu wanapaswa kuishi ndani yake na kuifahamu ni kwamba cheo na mamlaka ni kwa ajili ya kusaidia watu na sio kujisaidia wewe mwenyewe. Hivyo yeyote ambaye ana mamlaka na nguvu mahala fulani anapaswa kujua kwamba cheo alichonacho ama utajiri alionao ni kwa ajili ya kusaidia wengine ili kujikomboa katika maisha ya hofu hapo baadaye. Na kwa kufanya hivyo atakuwa amesaidia watu katika kuondokana na hofu pamoja na mashaka ambayo yamekuwa yakiwazunguka watu. Kuna watu wana hofu kwa sababu hawana kazi, na ili kuondokana na hofu wanahitaji kusaidiwa. Kuna watu wanajinyonga kwa sababu ya ugumu wa maisha. Kuna watu wana hofu kwa sababu ya ukata wa hela na migogoro isiyokwisha. Mafanikio makubwa katika maisha ya mwanadamu ni furaha na amani moyoni. Hayo mengine ni ya nyongeza. Watu wana vyeo lakini wana mashaka. Watu wana pesa lakini wanaishi kwa mashaka mashaka. Hawa wote wanapaswa kujua maisha yapo kwa sababu wako hai, na maisha hayapo kama hawatakuwa hai. Hivyo lazima wajifunze kuishi pasipo hofu na wasiwasi wowote ule. Katika kuhakikisha kwamba tunaishi kwa amani na furaha katika maisha yetu ya kila siku, lazima tufahamu kwamba hakuna kifo katika ulimwengu wa kawaida. Hivyo watu wanapaswa kutambua kwamba hakuna kifo kabisa, bali waendelee tu kuishi katika maisha ya kawaida. Iko wazi kwamba binadamu wanaogopa kufa, na ndiyo maana wengi linapokuja suala la kufa, basi huwa tunahangaika sana. Ila ni vyema tukatambua kwamba kadiri binadamu tunavyoishi, basi tutambue kwamba hakuna kifo kabisa, na endapo kifo kitakuja juu yetu, basi tutambue kwamba hakuna maisha kabisa. Pia ni vyema tukapata nguvu kwamba baada ya kifo basi maisha mengine yanaendelea. Hivyo tusiogope, maana hakuna kitu kinaitwa kifo hakika kama tupo hai. Kama upo hai unaishi, amini kwamba maisha yapo kwa sababu upo hai, ila baada ya kufa hakuna maisha tena.
Hofu na mashaka imeangamiza watu wengi sana. Kulingana na ugumu wa maisha na mifumo, watu wamekuwa wakikumbwa na misongo ya mawazo. Wamekuwa wengine wakichukua maamuzi magumu. Yote hii ni kutokana na hofu na mashaka katika maisha yao, baada ya kushindwa ama kukwama mahala fulani. Rafiki yangu mmoja alibahatika kumtembelea rafiki yake mmoja huko Mvumi, Dodoma, maana tangu alipokuwa ameoa hakuwahi kumtembelea rafiki yake huyo. Lakini alipofika huko alimkuta jamaa yake anajiandaa kuondoka kwa madai kwamba alikuwa anaenda mahala fulani. Hivyo basi kwa kuwa alikuwa amemtembelea, basi ni vyema wakaenda wote. Basi jamaa ambaye ndio alikuwa mwenyeji huko Mvumi, aliyefahamika kama Sadiku Magoki, alijipulizia pafyumu nyingi sana mwilini mwake, lakini pia moyoni mwake akaona sio mbaya, akampulizia na mgeni wake mwili mzima, pasipo mgeni wake kumruhusu kufanya hivyo. Mgeni huyo ambaye alimtembelea rafiki yake alifoka sana na kumwambia, "Ah, kwa nini umenipulizia pafyumu bila idhini yangu bana?" Basi mgeni huyo aliyefahamika kwa jina la Baruku Mafongo aligeuka kuwa mbogo na kumtwanga ngumi kama kumi za usoni rafiki yake na kumwambia kwamba, "Ningejua nisingekuja kukusalimia, maana huwezi nipulizia unyunyu pasipo idhini yangu, huku ukijua wazi kwamba mimi ni mume wa mtu sasa." Da! Basi bwana, kitendo kile kilimuumiza sana mwenyeji wake, kwamba inawezekana vipi apigwe ngumi za uso kisa tu kampulizia unyunyu rafiki yake. Basi upande wa pili wa Baruku Mafongo alikuwa anawaza sana kwamba ataenda kumwambia nini mke wake endapo atasikia ile harufu ya pafyumu. Aliwaza kwamba pengine inawezekana ikawa ndio mwanzo wa ndoa yake kuyumba, maana mke wake angeamini kwamba alikuwa amelala na mwanamke mwingine, hivyo kungezuka na tafarani katika ndoa yake. Bwana Baruku akiwa njiani aliwaza sana. Kuna wakati alifikiria kununua nguo nyingine, lakini bado kesi ingekuwa kubwa zaidi, maana anamjua mke wake ana wivu wa Kinyarwanda na Kiganda. Basi kijana Baruku ilimbidi anunue pafyumu kama ile kwa bei ya shilingi 30,000. Alipofika nyumbani kwake Chamwino mkoani Dodoma, mke wake aliyefahamika kama jina la Aisha alimpokea kwa matusi na kumwambia,
Leo utaniambia ulikuwa kwa mwanamke gani? Maana naona umeanza umalaya wako.
Lakini jamaa akawa mpole na kumwambia, "Mke wangu, usijali, hii perfume nimekununulia wewe, hivyo usijali kabisa." Baada ya hapo ndipo mwana mama Aisha akapoa na kumwambia,
Kumbe mume wangu unanijali sana, nakushukuru sana. Mwa, mwa.
Hivyo ugomvi ukawa umeishia hapo. Hofu imekuwa juu ya maisha ya binadamu na imeharibu maisha na kazi za watu wengi sana. Japo vile vile usipende sana kujilaumu katika mambo ambayo huna uwezo nayo. Kuna watu huwa wanalalamika na kujiona hawana maana hata katika mambo ambayo yamewazidi uwezo. Katika maisha kawaida, lazima utambue kwamba huwezi fanya kila kitu na huwezi ukafanikiwa katika kila kitu, maana mambo mengine mengi hutokea yapo nje ya uwezo wetu. Ulipanga kuwa na mke mzuri kwa tabia na sura, lakini umekosa, usilazimishe. Ulipanga kusoma sana na kuwa mtu mkubwa serikalini, lakini imeshindikana. Acha, usilazimishe. Ulipanga kufanya biashara kubwa na kufahamika duniani, lakini imeshindikana. Acha, usilazimishe sana. Ulipanga kufanya jambo fulani la msingi sana, lakini nafasi yako inataka ufanye, ila unaona kabisa huwezi pia. Acha, maana utaumia na utakosa amani na furaha, bali utaingiwa na hofu moyoni, na hofu hiyo itakuletea matatizo ya kudumu na utashindwa kuwa na amani, kitu ambacho kitakufanya ufupishe maisha yako. Mahatma Gandhi, kiongozi mkuu na muasisi wa taifa la India, aliwahi kuwafundisha wafuasi wake juu ya masuala ya imani, faith, katika harakati za kulikomboa taifa la India kutoka mikononi mwa wazungu. Aliwaambia kwamba wazungu wana bunduki na risasi, lakini hakika hawataweza kutuangamiza wote. Alikuwa anatumia kile kilichoitwa non-violence method. Ilikuwa ndiyo mbinu kuu katika kudai uhuru wao, Na kuna wakati alianzisha maandamano, japo wafuasi wake wengi waliogopa, ila baadaye walijawa na furaha na imani moyoni. Wakiwa katika maandamano hayo, walichapwa risasi sana na wengi walikufa, lakini waliendelea kuandamana kwa maana kwamba waliondoa kitu kinaitwa hofu na waliamini kwamba kifo hakina nafasi wakiwa hai, lakini pia waliamini kwamba wakifa pia hakuna maisha mengine. Ila mwishoni walifanikiwa kulipatia taifa la India uhuru wake kwa sababu walishinda hofu, freedom of fear. Ni jambo la ajabu sana na ni jambo la kushangaza mno katika binadamu wa sasa. Maajabu haya yanakuja pale tunapomlilia Mungu hata katika mambo ambayo tunayaweza. Tunamwomba Mungu atusaidie hata katika mambo madogo madogo ambayo kwa ulimwengu wa kawaida tunaweza kuyatatua wenyewe. Ni kweli Mungu ametupa maarifa na akili nyingi sana. Mungu yupo bize na mambo ya msingi na nyeti sana kule mbinguni. Mambo mengine ya kawaida tunapaswa kuyafanya wenyewe, lakini cha ajabu tunamlilia Mungu. Upande fulani mambo hayajakaa sawa, tunamlilia Mungu. Mtu ametapeliwa, bado anamlilia Mungu. Ndani hakuna chakula, tunamlilia Mungu. Mambo mengine yanatakiwa kufanyika pasipo kumlilia Mungu, maana Mungu ametupa maarifa na kila kitu. Sasa kama kila kitu unamlilia Mungu, alikuumba kuja kufanya nini duniani? Amekupa akili, amekupa afya, amekupa uhai. Kimebaki nini hapo kama sio kupambana kujitoa katika utumwa wa akili na mwili? Binadamu anatengeneza matatizo yake mwenyewe, alafu analalamika mwenyewe. Mwisho. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shia. The Rich Voice ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii. Asante.